Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya vijana waliohitimu mafunzo katika sekta ya anga wamesema kuna fursa nyingi za kuwainua vijana kiuchumi katika sekta ya usafiri wa anga, hivyo kuiomba serikali kufungua mianya ya uwekezaji hasa katika kuwekeza katika sekta hiyo ambayo ina mnyororo mrefu wa thamani. Wakizungumza na Kurasa, wadau wa sekta ya anga mara baada ya kuwepo kwa majadiliano juu ya nini kifanyike katika sekta ya anga ili kuweza kuchochea uchumi wa nchi, wamesema kwamba sekta hiyo inainua uchumi wa nchi kwa haraka hasa katika eneo la utalii. Hivyo kwa sasa wakiwataka vijana wanaohitimu mafunzo ya ufundi wa ndege kuwa tayari kuingia kwenye ushindani wa soko.
Tumekuwa na notion ambayo tunajua kwamba kunufaika na sekta usafirishaji katika anga lazima labda ufanye kazi airport au katika shirika la ndege, lakini kupitia mdahalo huu wa leo tutakwenda kujua kwamba kuna namna nyingine unaweza ukanufaika na usafiri wa anga katika uchukuzi, katika viwanda, katika sekta utalii, ambayo kupitia hizo sekta zote unaweza ukawa umefanikiwa kunufaika na hii sekta ya usafiri wa anga.
Sisi kama shirika tuna karakana kubwa sana kutengeneza ndege. Na katika ile karakana ile tumeingia kitu kinaitwa memorandum of understanding na chuo chetu cha NIT cha mafunzo. Kwa hiyo vijana wengi sana ambao wako hapa ambao wanafanya course za aircraft technicians, mambo yote ya mambo ya engineering na kila kitu, kila wanapomaliza tunawapa fursa ya kuja kufanya kazi katika karakana yetu. Na wengi katika wale tunapokuwa tunajaribu kuajiri mafundi, wengi wale ambao mafunzo wanaanza tunawachukua Tanzania.
Sekta ya anga fursa zipo nyingi sana. Kwa hiyo vijana tuchangamke, tuangalie ni sekta ipi ambayo wewe unaweza ukajiingiza katika hii sekta ya anga au ukapata fursa mbalimbali ukaweza kuajiriwa na kuweza kufanya vitu vingine ambavyo vitaweza kuendeleza uchumi wa nchi yetu.